Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news ambazo tunazipata sasa hivi kuhusiana na mashambulizi ambayo yamefanyika kwenye ubalozi wa Kenya ambao uko kule nchini Democratic Republic of the Congo. Na hii inatokea masaa machache baada ya William Samoei Ruto kuzungumzia kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea kushuhudiwa kule mashariki mwa Kongo kati ya wanajeshi wa Kongo na kikosi cha waasi cha M23 kikishirikiana na wanajeshi wa Paul Kagame kuteka ule mji wa Goma. Na tayari, mtazamaji wangu, ule mji wa Goma umetekwa hawa waasi wa M23 wakishirikiana na wanajeshi wa Paul Kagame. Na tayari hakuna usafiri wa ndege ambao unaendelea sasa hivi kwa sababu baada ya wale waasi kuteka nyara ule mji wa Goma, wameanza kusimamisha shughuli ambazo zilikuwa zinaendelea pale, na wananchi kutoka pale mji wa Goma, mtazamaji wangu, wameanza kugura ama wameanza kuuama ule mji wakihofia vita ambavyo huenda vikaendelea kushuhudiwa kati ya waasi na wanajeshi wa kutoka kule nchini Kongo. William Samoei Ruto akizungumza hapo jana aliwaomba hawa marais Paul Kagame pamoja na rais wa DRC waweze kukaa chini ili kusuluhisha hii mizozo ambayo iliyopo sasa hivi. Foreign PS Korir Sing'oei ndio ameweza kuthibitisha hizi habari za kuvamiwa kwa ubalozi wa nchi ya Kenya ambao uko kule DRC. Inasemekana ya kwamba ni waandamanaji ambao wameenda kuvamia hizi balozi tatu ikiwemo ubalozi wa Kenya, ubalozi wa Afrika Kusini pamoja na ubalozi wa Uganda. Nataka tu nikusomee, mtazamaji wangu, vile ambavyo hizi habari zimeweza kuchapishwa na huyu Foreign PS Korir Sing'oei kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X. "We are deeply concerned by the ongoing siege and attacks on embassy premises and personnel in Kinshasa, DRC, including the Kenyan, Ugandan and South African embassies, by the marauding protesters who are voicing their discontent on the conflict in the eastern part of that country. This development is a serious breach of international law and we condemn it in the strongest terms possible. We call on authorities in DRC to take appropriate action. Kenya stands with the DRC during this challenging time and will use all diplomatic means within its disposal to work with the rest of the region in search for peace. We implore Kenyan citizens and business people to exercise caution during this period." Kwa hivyo, mtazamaji wangu, sasa hivi mambo yameanza kuwa magumu kule Kongo, ambapo Wakenya ambao wako kule wako na biashara huenda wakaathiriwa na huu mzozo ambao unashuhudiwa sasa hivi kati ya nchi ya Rwanda pamoja na nchi ya DRC Congo. Mtazamaji, kabla sijaendelea zaidi, ningependa pia nikupe fursa uweze kumsikiza vile ambavyo William Samoei Ruto alizungumza hapo jana kuhusiana na hivi vita ambavyo vinaendelea sasa hivi kati ya wanajeshi wa Paul Kagame na wanajeshi kutoka kule DR Congo.
The escalating conflict and deteriorating situation in Eastern Democratic Republic of Congo are a grave concern to the people and governments of East Africa. Noting the worsening humanitarian crisis exacerbated by ongoing military actions, including the closure of airspace in Goma, I call for the immediate and unconditional cessation of hostilities. I emphasize the obligation of all parties to facilitate humanitarian access to affected populations and urge both sides to pursue peaceful means to resolving this tragic conflict. These alarming developments, coupled with rising diplomatic tensions in the region, underscore the urgent need for peaceful resolution to a conflict that continues to inflict untold suffering on the people, particularly women and children. As the current chair of the East African Community, Kenya is aware of the region's critical responsibility in de-escalating violence and facilitating dialogue between the parties involved.
We confirm and firmly believe that a sustainable solution can only be achieved through engagement, constructive dialogue, and a renewed commitment to peace. I call on the parties to the Luanda process on Eastern DRC and appeal specifically to my brothers, President Felix Tshisekedi and President Paul Kagame, both of whom I have had the occasion to speak to this evening, to heed the call for peace from the people of our region and the international community. I call on them to dedicate all efforts towards achieving peace in Eastern DRC and restoring good neighborliness, an essential principle underpinning regional peace and collective responsibility. Consequently, and having consulted with the heads of state of our region, we will be convening an extraordinary East African Community Summit within the next 48 hours to facilitate and to deliberate on this crisis and chart a way forward. This is in line with the East African Community Summit's decision of November 2024, which called for constructive engagement to address this conflict. I thank both President Tshisekedi and President Kagame for their confirmed participation in this summit. Additionally, the Africa Union must not remain passive in the face of this escalating crisis. The East African Community stands ready to forge a stronger collaboration with the Africa Union and SADC, as well as the international community in encouraging the warring parties to prioritize engagement.
Na mtazamaji, ingawaje William Samoei Ruto aliitisha mkutano wa dharura na marais kutoka hapa Afrika Mashariki, lakini bado hakuna juhudi zozote ambazo zinaonekana kufanywa kwa ajili ya ule mkutano kufanyika, ndiposa waweze kuzungumzia vile ambavyo watakomesha hawa wanajeshi kutoka kule kwa Paul Kagame kutouteka ule mji wa Goma wakishirikiana na wale waasi wa M23. Na tunavyozungumza sasa hivi, mtazamaji wangu, nimekuelezea kwamba kule Goma wananchi wameanza kuondoka kwa sababu ni mji ambao tayari umetekwa na wanajeshi wa Paul Kagame wakishirikiana na hawa waasi wa M23. Na kwingine kule Kinshasa, kama vile ambavyo nimekuelezea, balozi zimeanza kuvamiwa na waandamanaji ambao wanapinga yale mambo ambayo ama vita ama mzozo ambao unashuhudiwa kule Kongo Mashariki kati ya wanajeshi wa Paul Kagame na wanajeshi kutoka kule nchini Kongo. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa na DJ vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.